Okolela ngai mai ndombe na mchana, ai, temisile. Okolela ngai mai ndombe na mchana, ai, temisile. Okolela ngai butu nyonso na mchana, ai, temisile. Okoluka ngai bamboka nyonso na mchana, ai, temisile. Okoluka ngai mwana mboka na mchana, ai, temisile. Bokotongo ngai mboka nyonso na mchana, ai, temisile.
Mobali nalingi kombo na ye Mongali, bomwana eleki alingi se na bundela po avanda na ndako aluka se na kosa. Naloti ndoto mabe solo kobima te, lobi mpe mokolo lelo vanda kobima te. Mongali kanga motema mpe banga makambo di ntina nini ondima te Mongali yena. Ye na Mongali mobali na ngai ya moke, matata epusi bageste eleki mbeka po alinganga nabondela ye na bilei. Soki nalambi madesu ye akolinga te, pondu to loso akotala liso te. Mongali alingi mpakasa na supu ya mosaka, oyo mpasi nazwi na Mongali yena. Mongali yena, Mongali yena, Mongali yena. Mongali yena, Mongali yena, Mongali yena.
Nsima tokabwani, ngai nakufa mpo na lisano. Rendez-vous na pokwa na Shelaba, chéri akoyambanga na sango te bana Afrika babimisi rumba ya sika. Tolakanaki nga na chéri bandeko, tokenda tala loko bina rumba. Tolekisi ntango na ilondo, mpe na nsima tokabwani, ngai nakufa mpo na lisano. Rendez-vous na pokwa na Shelaba, chéri akoyambanga na sango te bana Afrika babimisi rumba ya sika. Tolakanaki nga na chéri bandeko, tokenda tala loko bina rumba. Tolekisi ntango na ilondo, mpe na nsima tokabwani, ngai nakufa mpo na lisano. Rendez-vous na pokwa na Shelaba, chéri akoyambanga na sango te bana Afrika babimisi rumba ya sika. Oh, mwana mboka bina rumba, oh, mbangi ya munu bina rumba, miziki Afrika etondi bana mboka. Oh, kina rumba bana mboka, oh, kina rumba bana mboka, miziki Afrika etondi bana mboka. Oh, mwana moke matata epusi bageste. Mobali nalingi kombo na ye Mongali, bomwana eleki alingi se na bundela po avanda na ndako aluka se na kosa. Naloti ndoto mabe solo kobima te, lobi mpe mokolo lelo vanda kobima te. Mongali kanga motema mpe banga makambo di ntina nini ondima te Mongali yena. Ye na Mongali mobali na ngai ya moke, matata epusi bageste eleki mbeka po alinganga nabondela ye na bilei. Soki nalami madeso ye akolinga te, pondu toloso akotala liso te. Mongali alingi mpakasa na supu ya mosaka oyo mpasi nazwi na Mongali ye na.
How does payroll feel with Deel? Like fluid, effortless global processing. Without the handoffs. Deel, your forever people platform.
Pimple red alert? Wait! Don't panic. Patch it. New Garnier 8-Hour Pimple Patch.
Mongali yena, Mongali yena, Mongali yena. Mongali yena, Mongali yena, Mongali yena.
nsima tokabwani. Ngai nakufa mpo na lisano. Rendez-vous na pokwa na Shelaba. Chéri akoyamba nga na sango te bana Afrika babimisi rumba ya sika. Tolakanaki nga na chéri bandeko, tokenda tala loko bina rumba. Tolekisi ntango na ilongo, mpe na nsima tokabwani. Ngai nakufa mpo na lisano. Rendez-vous na pokwa na Shelaba. Chéri akoyamba nga na sango te bana Afrika babimisi rumba ya sika. Tolakanaki nga na chéri bandeko, tokenda tala loko bina rumba. Tolekisi ntango na ilongo, mpe na nsima tokabwani. Ngai nakufa mpo na lisano. Rendez-vous na pokwa na Shelaba. Chéri akoyamba nga na sango te bana Afrika babimisi rumba ya sika. Oh, mwana mboka bina rumba. Oh, mbangi ya munu bina rumba. Miziki Afrika etondi bana mboka. Oh, kina rumba bana mboka. Oh, kina rumba bana mboka. Miziki Afrika etondi bana mboka. Oh, mwana nketo bina rumba. Oh, mpangi ya munu bina rumba. Miziki Afrika etondi bana mboka. Oh, mama munu bina rumba. Oh, mpangi ya munu bina rumba. Miziki Afrika etondi bana mboka. Oh, zina rumba bana mboka. Oh, zina rumba bana mboka. Miziki Afrika etondi bana mboka. Oh, mama munu bina rumba. Oh, mpangi munu bina rumba. Miziki Afrika etondi bana mboka. Oh, zina rumba bana mboka. Oh, zina rumba bana mboka. Miziki Afrika etondi bana mboka.
There are lots of VPNs out
Mokolo mosusu nga nakanisi, naloti lokola nga nakolala, ah mama, mokolo nakokufa. Mokolo nakokufa, nani akolela ngai? Nakoyeba te otika na milela. Liwa ya zamba soki mpe liwa ya mboka, liwa ya mpasi soki mpe liwa ya mayo mama, mokolo nakokufa.
Balozi, mambo ni mosmos hivyo tu, mambo ni mosmos hivyo tu. Anaitwa Faya Tess, Mokolo Nakokufa. Mokolo Nakokufa. Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM, OJ katika mitambo mpaka saa 7 kamili, ikiwa ni saa 6 na dakika 18. Balozi, ni kazi gani hizo watu wanazidharau lakini ziko na pesa kibao? Ni kazi gani hizo watu wanazidharau lakini ziko na pesa kibao? Wala la la la. Kumbe kuna kazi kama hizo, eh? Yani kazi ziko na do, ziko na do na watu wanahangaika, nifanye nini, nifanye nini? Eh? Eh? Na watu wanaumia tu kichini chini, eh? Na kumbe pesa iko, eh? Ni kazi kama hizo tunataka kuziguzaguza. Balozi, uniambie wewe pia katika mitandao hapo nimezipost hapo, unajua gani, eh? Nimegundua watu tu wana hangaika hapa nje. Watu wanahangaika, kumbe pesa ziko, pesa ziko. Eh?
Mokolo nakokufa ngai moto ya pauvre, nakanisa Ida mwasi oyo nabala, nakanisa kaka bana oyo nabota, nasepela kaka mpasi ya mokili ezali kotikala mokolo nakokufa. Mokolo nakokufa ngai moto ya mbongo, nakanisa falanga mingi oyo natiki, nakanisa lopango na bakamio, nakanisa bana nga natinda na Poto mama, mokolo nakokufa. Mokolo nakokufa ngai moto ya kwiti, nakanisa kopo ya masanga na ngai, nakanisa nini kaka suka ya sanza ntango namelaka ngai na baninga a mama, mokolo nakokufa. Mokolo nakokufa ngai mwasi ya ndumba, nakanisa nini kaka perruque na ngai, nakanisa nini kaka bilamba na ngai, nakolela kaka bana fiesta batikala mama, mokolo nakokufa. Gita Kae Madoka Londende.
Faya Tess, Faya Tess, Mokolo Nakokufa. Wimbo inatupeleka mdogo mdogo hivyo tukikaribia masaa sasa ya business. Sasa imeshika, business imeshika, wateja wanakuja kuja. Kama ni wenye wamebook this and this, transactions zinaendelea, ni masaa ya kazi. Sasa sisi pia katika 89.2 FM, ikiwa ni hustle yetu, kipindi cha kazi, mimi pia natembea na nyinyi tu pole pole. Tuhakikishe ya kwamba by COB, by close of business, tutakuwa tumedeliver. Make sure you deliver, balozi, usikae tu hapo, make sure you deliver. Mjua kuna kazi watu wanazidharau jamani, eh? Kazi nyingi sana zenye ziko na pesa, ila watu wanazidharau kwa sababu ya muonekano, eh? Mtu tu anaona kazi eti kwa muonekano tu anasema, "Ah, ah, mi sipendi kazi ye." My friend, na unaumia, eh? Kuna dhana potovu, dhana potovu tu au hazionekani za hadhi, they are not dignified jobs, vile watu wengine wanaziangalia, za hadhi nimeweka in quotes, za hadhi, za hadhi nimeweka in quotes. Lakini unakuta ya kwamba hizi ni baadhi zao, lakini unakuta ya kwamba watu wanazidharau, lakini watu wanaumia.
Watu wanaumia, kumbe ungezizamia kitambo ungekuwa na pesa. Mojawapo ni fundi wa bomba ama plumber, balozi. Kama unataka kazi ya kulipa, ebu train mtoto kwa mambo ya plumbing, ha? Mambo ya plumbing, jamani, hizi nyumba zote zinataka water systems, ha? Nani atazifix? Nani atazirepair? Nani atahakikisha kwamba mashower zinafanya? Nani atahakikisha there is a flow of water in the family, in the workplace? Fundi ya bomba, yani plumber ya, hizi zinaitwa skilled trades. Fundi wa umeme, electrician, jamani, hawajawahi kosa shilingi 5,000 kwa mfuko, hajawahi kosa, hajawahi kosa, mtu asikudanganye. Fundi wa fridge, fundi wa fridge na ma microwave, water heater, mafundi kama hizo hajawahi kosa kitu kwa mkono. Watu wanaziona kama ni kazi za mkono, lakini mafundi wazuri, mafundi wale wazuri, jamani, balozi mtazamaji wangu, wanachukua hela kubwa sana, wafundi wale wazuri, hasa ukiwa na wateja wa majengo, hoteli au miradi, unapata pesa sana. Udereva wa kitaalamu, professional driver. Wacha dereva mwenye ajui license iko wapi, ajui klasi yake ya magari kuendesha ni gani, ajui discipline. Dereva ule professional. Dereva wa malori, trucks wako na pesa sana. Dereva wa magari ya migodini wako na pesa sana. Dereva ya mashine nzito wako na pesa sana. Mishahara iko juu. Safari za nje ya nchi, we kama unataka kwenda Uganda, kama sasa unavuka unaenda hapo ng'ambo kwenu, endesha trailer. Watu wameassociate trailer na tabia zingine sio nzuri, usherati, mara sijui nini. Hapana, hatuko huko. We are talking about a professional driver, kwa sababu kampuni kama inakuajiri, hakuna mahali kwa CV yako iliandikwa eti profession yako, eti added advantages, eti msherati. Hiyo ni yako. Hiyo ni roho yako. Hiyo ni roho yako. Ukitaka kuacha, wachana naye, ndio ndiposa upee hii sekta ya long truck driving sifa zake. Watu hudhani ni kazi ya walioshindwa na shule, eti madereva ya malori ni watu wenye walishindwa na chemistry na physics na mathematics. Hatuko huko. Kazi zingine zenye ziko na pesa ni kazi ya usafi wa taka, kuzoa taka, kusanya taka. Kampuni za cleaning services zimejaa hii Nakuru yote. Hebu ingia kwa hiyo sekta polepole polepole, lakini kwa sababu ya business competition, kuja polepole, kuja na angle na ukuje professionally, utakaribishwa sana. Hii ni baadhi ya kazi inaonekana chafu, lakini wamiliki wa hizi kampuni, wamiliki wa hizi kampuni wanatengeneza mamilioni, mamilioni. We unajua kila plot Nakuru, kila plot Nakuru, kila plot Nakuru, landlord analipa pesa ngapi? We? Na agribusiness, kilimo za kisasa pia iko na pesa sana sana. Kilimo cha mboga mboga kwa soko la hoteli, ufugaji wa kuku, wa mayai, nyama kwa scale, mambo kama hayo, watu wanaziita kazi ya kijiji. Lakini wakulima wa kisasa wana pesa kuliko ofisini kwa wingi sana. These farmers have money than hizi kazi yenye nafanya hata sahii ya ukweli, office work. Eti nataka kuwa neat, uwe neat, uwe na sijui nini, umevaa viatu imepigwa rangi, kumbe mifuko hakuna kitu. Pia kuna kazi iko na pesa sana, kazi ya hospitality. Kazi ya hospitality, hii sekta tu ya hoteli, mpishi, chef mzuri, bartender wa kiwango, ule bartender pale. Ukiwa na skill, eneo nzuri, pesa inaingia non-stop katika hizi sekta ya chef, upishi, na kazi ya bar, inaingia kuingia. Kazi za kifundi bila shahada, welding, carpentry, Ya kisasa, aluminium and glass fitting, iko na pesa sana. Hizi kazi ni za contract non-stop, non-stop contract, non-stop contract, balozi, hasa kwenye ujenzi. Naongea ama siongei? Are you tarmacking? Unataka kupeleka mtoto amemaliza form 4 kosi? Nimemalizana na wewe ama bado? Niendelee kidogo? Kazi za mitandao, eh? Kazi za mitandao zisizo za sifa, hasa freelancing, writing, design, kama hizo, affiliate marketing, kusimamia kurasa za biashara, yani social media. Watu dhani ni utapeli, lakini ama kupoteza muda, lakini zinaingiza dola mbaya sana, si hata pesa, zinaingiza dola mbaya sana. Balozi, ukweli mchungu kidogo, lakini wacha uisemwe. Inasemekana kwamba hata the word of God ni kama upanga, inakata pande zote. Na tunaambiwa kwamba neno la Mungu ni kali kuliko upanga yenye nakata pande zote. So huu ukweli yenye nakuambia leo ni kali kuliko upanga yenye nakata pande zote. Watu wengi wanatafuta heshima ya jina la kazi, si kiasi cha pesa. Pesa haijali kama kazi inaonekana vipi, inajali thamani inayoleta. Money doesn't look for the kind of work, money looks for the service. We deliver service, pesa itakuwa inaingia kuingia, inaingia kuingia. Hapa jijini vijana, sasa tukiongea non-skilled sector pia, unaona hii kutembeza tu miwa na kuchonga miwa, my friend, avocado, my friend, mapera, my friend, olemo, olemo tu, mafruit tu, mafruit, mafruit, mafruit. Walala. Nunua wheelbarrow, zama nayo. Zama nayo, utakuwa unanikujia hapa mwezi wa 4 unaniambia, "Ojimbi, twende lunch." Kwa sababu leo niko off na mambo si mbaya. So in the time siku yenye niko na upeo wa siasa ndio napatikana hapa sana. Weekdays napiga janta hapa na pale pia kutafuta, lakini zote tisa kumi ni kwamba piga kazi, piga kazi. Tusifanye nini? Tusiboeke pale. Tafuta kazi ufanye. Na ndio hizo baadhi ya kazi nimekuambia, kazi zenye watu wanazidharau lakini ziko na pesa. Mafundi wa kazi za mikono, skilled trades, udereva wa kitaalamu, usafi wa takataka, uzoaji wa takataka, mambo ya hospitality, hoteli, hata kibanda, mama kibanda anaingiza hela vile time inaenda. We bado unataka eti umesikia wametangaza interview wapi? Oh, wala la la la. Wacha interview ukikute ukiendelea. Freelancer, mambo ya mitandao iko na pesa mbaya sana. Mbaya sana. Hata Fire Test anapiga janta hapa. Fire Test anatutesa hapa na Mokolo Nakokufa.
Mokolo nakokufa, nani akolela ngai? Nakoyeba te, otika namilela. Liwa ya zamba soki mpe liwa ya mboka, liwa ya mpasi soki mpe liwa ya mayo, mama.
Mokolo nakokufa.
Nakokufa. Mokolo nakokufa, ngai moto ya kwiti, nakanisa kopo ya masanga na ngai, nakanisa nini kaka suka ya sanza, ntango namelaka ngai na baninga, ah mama. Mokolo nakokufa. Mokolo nakokufa, ngai mwasi ya ndumba, nakanisa nini kaka perruque na ngai, nakanisa nini kaka bilamba na ngai, nakolela kaka bana fiesta batikala mama. Mokolo nakokufa. Mokolo nakokufa. Mokolo nakokufa. Mokolo nakokufa. Mokolo nakokufa. Mokolo nakokufa.
Mokolo Nakokufa. Wimbo tamu sana, no, Mokolo Nakokufa.
Wimbo tamu sana. Tamu si tamu? Tamu. Kama ni safi usipake rangi. Kama ni safi usipake nini? Usipake rangi. Kama ni mbaya, paka rangi. Kama ni mbaya, paka rangi. So far, 89.2 FM, sisi hatupakwi rangi, asili yetu hatupaki rangi juu iko safi sana. Hatupaki rangi mpaka hapo siku nyingine, after those many years, ndio tutapaka rangi. Sawa sawa. Mambo ni kama hivyo katika 89.2 FM, ikiwa ni redio yetu. Ikiwa ni redio yetu. Wacha tukule gospel hapa pia, ndiposa pia tuenzi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu lazima tumuenzi kwa sababu ametupea makazi tunafanya, ametupea mafamilia, ametupea city ya Nakuru very peaceful, ametupea mambo tu mingi sana. Mkono wa Mungu imenibeba. Hii Tumaini. Because balozi, kama si mkono wa Mungu imekubeba, balozi, we unajua tu yale yenye umepitia. Hata wakati huu unapiga hustle hapa, kuna mtu hata sahii hajapata pesa ya kukata, yani permit ya kanjo, na mwezi wa Januari ndio imeisha. Kanjo msipeleke watu mbio. Hizi biashara zikiwa mingi ndio council itapata pesa. So, pole pole, pole pole. Nimekuwa katika hiyo sekta ya biashara, najua chenye nafanya, na najua chenye naongea. Peleka watu pole pole, pole pole. Na umejua kuna kazi pia hukatiwa permit kila mwezi. Kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Na kuna zile hukatiwa permit once per year. So, pelekeni watu pole pole, bora wako waadilifu na wanalipa. Na nyinyi pia mweke sure kwamba pesa zote zimeenda kwa county, kwa sababu hizo shimo mmechimba, zingine zinameza pesa nyingi sana yenye ingeenda kwa service delivery. So tujengeane tafadhali, tusikue man eat society. Hapana, huko hatuko. Mikono ya Mungu umenibeba.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba.
Hakuna kitu nzuri kama kuweka imani ndani ya Mungu.
Hata kwa biashara yako hapo ni mkono wa Mungu. Kwa kazi yako hapo ni mkono wa Mungu. Kila kitu mkono wa Mungu.
Kama kuweka imani ndani ya Mungu. Yeye hajui disappointment. Yeye haelewi kuvunja moyo, kumtegemea huepusha mambo mengi, kumtumaini
Time we are doing it with the dance inspector Tiger by the name Jabide. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Odi in the street, odi in the church. Come slow, take your time, you know I feel rush. Hell kuna ban, heaven kuna bash. Check it vile wana dance, odi dance, power. Simple dance you can manage. Hauhitaji any dance college. Get in, step in with courage. Now changamke like you just take a hot porridge. Energy that all this bring is big and you know. DJ play gospel music more and more. Nimeokoka, kwa devil me say no and no. No, no and no, odi. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani.
Yani ordinary, ule boy wa kawaida mtaani, analeta dance inashika hadi mashinani. God anamuse bila kujua ye ni nani ama nini. Daudi alikuwa odi, I guess that's why jina ni Daudi. He was an ordinary shepherd. God mina come kama ordinary dancer. From nothing umenifanya dance ambassador. Itakuwa favor odi ikishika Jamaica. Dance ambassador, itakuwa favor odi ikishika Jamaica.
Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani.
Don't scratch. Wasee cheki chini nimedunga don't touch. Ati don't touch.
Na kofia imekata upepo.
Siri kwenye nyimbo wengi hawajui, tukiimba wagonjwa wanapona. Oh, ukitaka kuomba imba kwanza, tukiimba Mungu anafurahi mbinguni. Imba, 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 hata kama uko majaribuni. Imba, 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 hata
Safi balozi, asante sana. Umenipea company tangu saa 4. Nimesema ni asante, tumefanya hii biashara pamoja na imefika wakati wangu sasa kutoka studioni. As I go, I wish you all the best katika shughuli zako ya siku hii ya leo. Mimi nikienda pia shughuli za kuendelea kujenga taifa. Dan Mogasha, Dan Mogasha, thank you very much. Umenifuata katika mitandao, tumefanya hii shughuli tu pamoja tangu nianze mpaka saa hii. Dan Mogasha, thank you very much. Z Junior K, thank you very much. Peter Kandie, asante sana. Mchanganuzi, mambo tumeenda vizuri sana. Randu Santa, Brian Moranga Mogotu, Baba Brayo kutoka Baruti, sasa akiwa jijini Nakuru hapa anachapa kazi. Thank you very much. Baba Brayo sahii umejua ako jijini hapa. Brian Moranga Magutu anasema, "Can you big up Hon David Ondieki Bamo for Menengai West, starring Bamo Memorial Foundation?" Nimembig up kabisa huyu Hon David Ondieki wa Bamo, Menengai West, nimemgotea sana Brian Moranga Magotu. Pia nani? Pia nani? Tumekuwa katika shughuli ya hii kazi, MC Luka, Hon J, Dan Boy, Fuyaya, inaitwa Waifuya, Nazbizo, Moseti Innocent Kabende Esokoro pia ako ndani, wote wako ndani. Wacha nisikie mabalozi wamesema nini hapa, ndiposa nisiwache mtu na madeni, na madeni. Hon J anasema Abdul Jalil Sognail, good morning, watching you live from Aboabo, Tomale, Northern Region. Thank you very much. Wacha nikupiga like hapo. Dan Boy uko locked, nimependa hiyo sana, na unasema you are well tuned. Thank you very much. Nakuru Town inasikiliza, inasikiza. Nakuru wapi? Nakuru Town inasikiliza. Balozi, mambo ni kama hayo katika masafa ya 89.2 FM, ikiwa ni redio yetu. Shughuli inaendelea vizuri sana, so wewe pia usicheze mbali. Mpaka hapo kesho, kutoka kwa meza ya Hustle Yetu, Mungu akulinde na Mungu akujalie. Wacha tufike tamati na wimbo wake nani? Nataka niwabariki tu big time leo. Niwabariki, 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 niwabariki. Mimi kazi hiyo ndio nimewachiwa hapa. Wacha tusikie Ahabu na mke wake Jezebel. Jezebel alikuwa ni tisho sana kwa wana Israeli, lakini dawa yake ilikuja kwa njia ya Prophet Elijah. Jezebel aliona moto. Balozi, Jezebel aliona moto. Jezebel aliona moto. Maprofet zake zaidi ya 400, chinja, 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 chinja. Moto ilitoka mbinguni through Prophet Elijah. Ahabu na Bahati Bukuku. Alikula pia vineyard ya Naboth bila aibu. Na nyakati hizi za sasa pia kuna wakubwa tu wanakula vitu vya maskini bila aibu. Mungu yuko. Mungu yuko. Mungu yuko. Ukiona mtu, usidhanie mtu eti ni hivyo. No, hata mbegu ikipandwa inaoza, alafu ina germinate kwa mimea mpya. Usione mtu ana undergo mapito, tuseme sijui nini. God ana prepare testimony ile heavy. Wachana na mtu. Wachana na mtu, we tenda haki, nenda zako. Ndiposa tumeambiwa katika kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 18 about the whole armor of the Lord. Make sure we ni mtu wa kusema ukweli. Keep the truth tied tightly around your waist like a belt. Righteousness as your breastplate. Kuwa mtu wa haki. Haki iwe ngao kwako. Haki, tenda haki. Funga viatu vyako kabisa ili uspread the gospel, the good news of peace. Kumbe peace ni good news. Eh? Good news kumbe ni peace. Peace ni good news, eh? Alafu salvation as your helmet, kama ya pikipiki, salvation. Na faith as your shield against those darts thrown to you by the evil forces. Faith, kumbe imani ni muhimu. Eh? And the word of God as the sword. Wewe jifunze neno. Ahabu, Bahati Bukuku. Hakuna mfalme mbaya kama Ahab.
Mtawala mbaya kama Ahabu. Hakuna mtawala mbaya kama Ahabu. Wakati wa utawala wake Ahabu, wakati wa utawala wake Ahabu, Israeli walitenda Mungu dhambi. Israeli waligeukia njia mbaya. Wakati wa utawala wake Ahabu, wakati wa utawala wake Ahabu, wakati wa utawala wake Ahabu, alitokea nabii jina lake Eliya. Taifa lile lilimtenda Mungu. Hasira ya Mungu iliwaka ndani ya Eliya. Eliya akachukia dhambi, akaua manabii wa Baali wote. Alianza na manabii 100 wa Baali. Alishusha moto toka mbinguni, uliwaramba manabii wa Baali wote. Eliya hakuishia. Walipoendelea kutenda dhambi tena, Eliya alisimamisha mvua.